Kiingia kaunti ya Meru, baadhi ya wanawake kaunti ya Meru wamejitokeza waziwazi kumuunga mkono gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Kundi hilo la wanawake linasisitiza masaibu yanayomkumba gavana Mwangaza ni dhihirisho tosha baadhi ya viongozi wanaume kaunti hiyo hawapendezwi na uongozi wa jinsia ya kike. Wanawake hao wanahoji si mara ya kwanza mwanamke aliye kwenye uongozi ametatizwa eneo hilo, kwani shida sawia na hii ya Mwangaza ilimkumba aliyekuwa mbunge wa kike wa Imenti Kusini Annarita Karimi Njeru. Kundi hilo la wanawake sasa linataka wanampiga vita gavana wa sasa kutuliza boli na kumpa nafasi ya kuchapa kazi, huku akimtaka Rais William Ruto kuingilia kati katika juhudi za kumuokoa Kawira asitemwe nje na bunge la Seneti.
Ka tukarumithagua atu.
Kuambiwa umeiba, unajua huyu ashika hata senti moja ya mtu. Nilifungwa sababu ya shilingi ngapi? 44,000 according to the accounts, na nikafungwa bila fine. Walikuwa wanasema first ni mwanamke, na huyu mwanamke hata sio kamili according to them. Ndio hiyo siasa sasa ikaanza, na si ya watu wote. Unajua ni ile excuse wanatafuta ili unapakwa matope. Sasa hutaki kuona mwanamke amekupita.
Na shujaa wetu yule alichaguliwa wakati wa mwanzo na wakakataa kukubali ya kwamba uongozi wa mwanamke unaweza endelea Meru.
Sasa hii tukiwa kina mama, especially Meru County, tumekutana changamoto mingi sana ambayo inafanya sisi tukiwa kina mama karibu tunashindwa hata kuendelea kuvie seats ama kuombea viti kwa sababu challenges zimekuwa mingi. Ni history ile ambaye ilisemekana ni kama Meru hakuna wakati mama atakuja kuongoza, kwa sababu hata wakati alichaguliwa tulisikia hata maneno inatajwa hapa na pale ya kwamba amechaguliwa, lakini huyu mama tutamtoa tu, tutamimpeach mpaka atatoka. Na kweli it is true, tumeona imetendeka hivyo. Imefika wakati tumeona kweli huyu mama Kawira Mwangaza ni kama sasa anafukuzwa kwa ofisi.